Kama ilivyo desturi yetu, kabla sijaanza kufundisha, kuna mambo kadha wa kadha ambayo lazima nitoe ufafanuzi. Mtu anayechukia ufafanuzi wangu, huyo ndio hasa namtafuta. Kwa nini unachukia? Nini kinakuchukiza? Kwa nini hupendi ufafanuzi? Why don't you like more explanations ili watu waelewe ufafanuzi? Jambo ambalo ningependa kulitolea ufafanuzi sana ambalo limekuwepo kwenye mitandao sana wiki hii na kiasi kwamba baadhi ya watu wa familia yangu wakawa wanauliza unaonaje kwenye jambo hili, likauliziwa sana. Lilikuwa ni lile ambalo Rais wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan alipokwenda kule Mwanza akasimikwa kuwa chief wa machief anaitwa Chief Hangaya. Mlisikia jambo eh? Chief Hangaya kavishwa ngozi si na nini na kigoda na mkuki na mambo mengine na jina akaitwa Chief Hangaya. Sasa hilo jambo ndio nataka nitolee ufafanuzi. Sawa sawa eh? Mimi huwa nafafanua chochote. Mbona umepoa? Sichangamke. Kwa hiyo kwenye mitandao lilijaa kwamba huu ni uchawi, huu ni ushetani, huu ni bahati mbaya hilo neno Hangaya kwa Kisukuma linamaanisha nyota ya asubuhi. Kwa hiyo watu wakawa wanaunganisha nyota ya asubuhi, umeanguka we nyota ya asubuhi, umekatwa kabisa, uliotabisha mataifa. Watu wakawa wanaungaunga mambo ya namna hiyo. Sasa nataka nitoe ufafanuzi juu ya hiyo Chief Hangaya. Kwanza ni muhimu kujua kwamba mwanamke wa kwanza kuwa chief au kuwa mtemi au kuwa mfalme duniani ilikuwa ni mapema kabisa mwaka 2500, kati ya 2500 na 2300 kabla ya Kristo. Na huyu mwanamke alikuwa anaitwa Queen Kubaba au Queen Kubaba, ambaye huyu mwanamke alikuwa na dynasty inaitwa Kish dynasty, na alitawala almost miaka 100, 100 years. Ndiyo mwanamke wa kwanza mtemi au chief wa kwanza ambao walikuwa wanatumia jina Queen, na alitawala miaka 100. Na huyu alitawala pale Mesopotamia. Mesopotamia ukiingia pale unatoka Shinari, Mesopotamia ambayo leo ni nchi ya Iraki. Na alitawala kwenye maeneo hayo na akatawala muda wa miaka 100, na ndiyo mwanamke mfalme au mwanamke queen mwenye empire wa kwanza ambaye alitawala akawa mtawala. Lakini baada ya hapo ukiangalia kwenye karne ya 13 mpaka ya 18 kulikuwa na raise ya makwini waliotawala wengi sana. Kuanzia karne ya 13 mpaka karne ya 18 makwini wengi sana walitawala. Kwa hiyo sio jambo geni queen au mfalme ambaye ana sovereign power, watu tunasema geopolitical position, kuwa kiongozi. Walitawala miaka hiyo. Lakini ukiangalia pia kwenye hii milenia yetu hii iliyoisha miaka 1000 iliyopita, kuanzia 1800 na tumekuwa na wafalme au maqueen waliofanya kazi kama wafalme wanaojulikana sana kama watano hivi. Ukimwona Queen Mary aliyekuwa wa England na Ireland, ukimwona Queen Elizabeth wa kwanza aliyekuwa naye England na Ireland, unamwambia Queen Mary wa pili, unamwona naye alikuwa ni Queen wa England na Scotland na Ireland wakati ule, Queen Anne wa Great Britain pamoja na England na Scotland, Queen Victoria ambaye alitawala na yeye Canada, akatawala large part of India, Australia, New Zealand, akatawala mpaka South America na some hapa Africa. Elizabeth wa pili akatawala United Kingdom ambayo ni Canada, Australia, New Zealand, South Africa, Pakistan na maeneo mengine. Ukiwaongelea hawa watawala, yani mfalme lakini mwanamke ambaye tunaita neno queen, walifanya vizuri sana. Ukimwondoa mmoja tu ambaye alikuwa anaitwa Queen Mary wa kwanza, ambaye alikuwa anaitwa Brad King Queen, alikuwa hakufanya vizuri, lakini wenzake walifanya vizuri sana. Kwa cha kwanza, haya ni madesa ya kielimu. Wale watu wanaokataa ni madesa ya kielimu kwamba hawana historia kwamba queen wa kwanza aliyekuwa na utawala ni miaka 2500 mpaka 2300 kabla ya Yesu Kristo, kwenye kingdom au empire au dynasty ambayo ilikuwa inaitwa Kish dynasty. Hebu piga makofi mpaka hapo.
Kwa hiyo ningekupa watawala siku moja, nitakupa watawala kuanzia Nimrod, kuanzia Ibrahimu alipotoka Uru wa Kalidayo, kuanzia Noa alipotoka ndani ya safina. Nitakupa siku moja kuanzia Noa alipotoka ndani ya safina, nani mtawala wa kwanza, nani mtawala wa pili. Ndiyo maana unamuona huyu ambaye nimekuambia ni Kubaba, yuko kwenye mtiririko wa baada tu ya gharika limetokea kule Mashariki ya Kati kwenye mlima unaitwa Hararati ambao leo kwenye nchi ya Uturuki. Sawa sawa jamani, eh? Kwa hiyo lakini sasa juzi juzi sasa Mheshimiwa Rais wetu akasimikwa kuwa chifu wa machifu wote wa Tanzania. Na watu wasema chifu mwanamke Kule Usukumani machifu wanawake pia walikuwepo ambao ni mtawala lakini mwanamke. Kwa mfano kwenye karne ya 15 kuanzia 1971 hadi 1998 tulikuwa na chifu au mtawala mwanamke ambaye alikuwa anaitwa Holo. Alikuwa ni mtawala wa eneo inaitwa Mwagara, mwanamke. Lakini bado ukiangalia mwaka 1660 na 1639 mpaka 55 tulikuwa pia na mtawala mwanamke anaitwa Kabula ambaye maana yake mvua, alikuwa anatawala eneo moja inaitwa Nela. Lakini haitoshi, kuna wengine ambao wako mpaka sasa hivi. Unajua hizi chiefdoms hazijaisha, wako watawala. Ndio maana mtu anaweza kushangaa, anapinga tu kwamba kwa nini chifu mtawala mwanamke. Wapo kwenye historia ya Wasukuma kule ambao Mheshimiwa Rais alikuwa ameitwa na machifu wote wa Tanzania ili afanye kuwa chifu mwanamke anaitwa Hangaya. Lakini sasa je, leo wapo chiefdoms zimeisha, zimebakiza ceremonial. Lakini kule kwetu kuna kwa mfano wa kwanza anaitwa Shoma Haiwa wa kwanza. Huyu ni mtemi wa Ukamba Kahama, ni mwanamke ambaye ndiyo ulimuona alikuwa anamvisha Mama Samia Suluhu Hassan vile vifaa vyake. Huyo ni mtemi lakini mwanamke. Mwingine anaitwa Mtemi Antonia Sangalali ambaye huyo ni mtemi wa Kigoku Maswa, ni mwanamke. Lakini pia utaona mwingine anaitwa Chifu Nyaso Fundikila Kiwele wa Tabora, naye ni mwanamke. Kwa hiyo utamwona mwingine anaitwa Chifu Mayala, Chifu Leta Mayala, ni mtemi wa Kingwa Tabora. Hawa wote ni wanawake, lakini walikuwa watemi. Kwa hiyo nilikuwa nataka kuvunja hiyo mawazo kwamba mbona huyu mtemi mwanamke. Watemi wanawake wapo kuanzia kwenye historia ya kwanza miaka 2500 mpaka 2300 kabla ya Kristo, na kwenye karne ya 13 mpaka ya 18 Ulaya kulikuwa na milipuko ya watawala wanawake, na ukimalizia na watawala waliomalizia wachache ambao wamefanya vizuri sana. Kwa hiyo hicho kitu ni cha kawaida. Jambo la mwisho ambalo nitaka nifafanue pia ni vile vifaa vilivyokuwa na vikwa. Watu wengi wanasema ni shetani sasa, huyu mama kawa shetani. Hapana. Unajua kila mira kabla Yesu Kristo hajaja tulikuwa tunaabudu, unanielewa eh? Lakini tulikuwa tumwabudu Yehova au Subhanahu wa Ta'ala. Tulikuwa tunaabudu vitu ambavyo kwenye akili zetu ndio tulijua ni Mungu. Kwa mfano wakati wanamsimika uking pale, wanachukua maziwa wanamwaga, au mtama wanamwaga, kwa sababu kwenye mira ya hawa watu mtama ndiyo ishara ya baraka. Mtama ndiyo ilikuwa ni chakula kikuu cha kwao pamoja na maziwa. Kwa hiyo wanapokuwa, ukumbuke hawamjui Yesu, hawamjui Mungu, na Ukristo umekuja hapa mara ya kwanza karne ya 18 umeingilia hapa Bagamoyo hapa. Ina maana kabla ya pale kila mtu alikuwa anaabudu ajuacho, lakini ndani yake anajua anaabudu nani? Anaabudu Mungu. Na hii ndio sababu inatufanya sisi tukajikuta tumeshika mila za kizungu tukafikiri ndio neno la Mungu. Kwa mfano kuvaa tai kama hizi, mila za kizungu, kuvaa kora, hakuna kwenye Biblia kora. Kuvaa zile nguo tunavaaga maaskofu zimekwenda hivi, hazimo kwenye Biblia. Ni mapokeo ambayo tumeyapata kutoka kwenye mila na desturi za mapokeo ya wale ambao tuliwapokea. Kwa hiyo hata kwetu sisi pia kwa makabila mbalimbali Tanzania kuna mapokeo ambayo tumeyapata kutoka kwa wazazi wetu. Kwa mfano hiyo wanamwagia mtama pamoja na maziwa, kwao ndio ishara ya baraka. Na wanapomwagia wanageuka mashariki. Wakigeuka mashariki wanamwagia mashariki. Kwa nini? Wanaamini mashariki ndio inayotokea jua. Inatokea jua, kwa hiyo wanaamini kwamba jua litakapoanza kuchomoza anaeletaga jua, kuna Mungu anaeletaga jua. Alafu wanageukia magharibi, wanamwaga kule, walikuwa wanaamini kwamba Mungu huyo huyo ambaye tunamwabudu ndiyo Mungu ambaye mpaka likichwa jua anatulinda tuwe salama. Lakini pia wanaangalia kaskazini ambako kwetu sisi wanaita Sukuma. Neno kaskazini Sukuma, wakiangalia kule Ukiwa maeneo ya Sukumaland yote ukiangalia kaskazini kuna ziwa Victoria. Ndiko kule ambapo mvua ilikuwa inatokea kwa sababu ya ziwa. Mawingu yanakuja ziwani afu yanaleta mvua. Kwa hiyo walikuwa wanaamini kwamba kutokea kaskazini kule Mungu wa mvua au mvua ndio huwa inakuja. Kwa hiyo wakigeukia kule wanaamini kuna Mungu ambaye analeta mvua, ataleta mvua. Lakini pia wanageukia na kusini, wanaanza fu fu fu. Wanaamini kusini kule kwa Sukumaland panaitwa Dakama. Neno kusini kwa Kisukuma ni Dakama. Mahala ambapo mwanzoni wale wafua vyuma walianzia sehemu za kusini huku Wadakama wale Wanyamwezi pamoja na watu wa kusini huku Kahama Kahama. Walikuwa wanafua vyuma, majembe, mundu, vifaa vya kilimo na mikuki na mishale na pinde. Kwa hiyo Wasukuma walikuwa wanaamini wakigeukia kule Dakama wanamuomba Mungu ambaye atawapa vifaa vya kilimo, atawapa vifaa vya silaha za vita, upinde na namna hiyo. Kama nilivyosema, wakati mwingine wanakuwa na nguo nyeusi. Sio kila wakati nguo nyeusi inamaanisha shetani. Kwa mfano wewe kwani una suti nyeusi una shetani hapo? Sio kila nguo nyeusi inamaanisha shetani. Lakini historia ya nguo nyeusi ni kwamba nguo ya kwanza kuingia Tanganyika ni nyeusi. Sijui kama unajua. Yaani nguo ya kwanza iliyoingia Tanganyika, tunaanza kuona nguo kutoka kwenye ngozi ni nguo nyeusi. Kwa hiyo ilianza tu na watawala. Watawala ndio walikuwa wa kwanza kupata kwa sababu waliletewa zawadi zawadi. Kwa hiyo zawadi, mtu akimwona amevaa nguo nyeusi maana yake ni mtawala. Usitishwe na mganga eti kuona amevaa nguo nyeusi, kwani huyo pale ana suti nyeusi ni mganga pale. Kwa hiyo nguo nyeusi haimaanishi uganga. Kwa hiyo wafalme wakawa wanatumia nguo nyeusi kwa sababu wanaamini mawingu kwamba mvua itanyesha. Na nafikiri uliona tena pale walikuwa wana na nguo nyekundu. Nguo nyekundu kwenye mila zao inamaanisha mamlaka, uweza, nguvu. Ni kama ambavyo kwenye diplomasia leo hauruhusiwi kuvaa tai nyekundu kama rais yupo. Sijui kama mnajua, sijui ukajibwaga na matai yako mbele ya mheshimiwa rais. Hauruhusiwi kuvaa tai nyekundu kama mheshimiwa rais yupo, kwa sababu ni ishara ya mamlaka, ni ishara ya utawala. Sijui ukakurupuka na mitai yako hapa Mwangela wakati kuna mheshimiwa rais. Haimaanishi ni uchawi, ni mapokeo ya kidiplomasia ambayo yako vizazi hadi vizazi. Unanielewa eh? Wakati mwingine this is what I say kwamba Waafrika tuna tatizo, vitu vingi vya kwetu tunaviita uchawi. Vitu vingi vya kwetu, kwa mfano leo ukibatizwa Matthew ndio unaonekana umeokoka. Ukibatizwa John, ukibatizwa James, ukibatizwa Yakobo, ukibatizwa Bartolomayo. Lakini hao ni majina ya nchi ya watu wanaitwa Wayahudi. Ukiitwa Abdusud, ukiitwa Abdurrahman, ukiitwa Said, Salim, tunaona ndio umekuwa sasa mwanadini. Lakini kinachomata sana ni kile tu kutokujua, kudharau Uafrika wetu na kukuza uzungu wa wazungu, na ndicho tumejengewa kichwani kwetu. Lakini mtu anaweza kubatizwa jina zuri tu. Kinachomata kwenye kubatiza ni maana ya jina, sio jina lilivyo. Of course huwezi kubatizwa Butiku kwa sababu ni usiku. Huwezi kubatizwa Malwa kwa sababu ni pombe. Huwezi kubatizwa Staki Shali. Huwezi kubatizwa Taabu. Utabatizwa majina ya kawaida ambayo yana maana. Unaweza kubatizwa kwa mfano Atupakise, Atuganile, Elihuruma. Ni majina ya kikwetu lakini maana yake yanamaanisha baraka. Lakini sasa bila kuitambua Biblia na kuichambua mwenyewe unakuwa una copy tu na kuweka pale, unasema umebatizwa. Jina lako nani? Nasema jina langu mimi naitwa Matthew, ndio najiona Mkristo. Unaweza ukabatizwa jina zuri tu kama lina maana nzuri. Mwangela kama lina maana nzuri. Mgaya, sijajua maana yake kugaya ni nini. Cha maana sana ni maana ya jina.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.